Mi nakwambia mimi hiyo TV naweza iuza nilipe tu rent. Ati TV ya 78 inches.
Uza. Hadi watchingi, si ndio?
Imagine. Eh.
Uza.
78 inches hata ingii kwa mlango.
Hiyo uza hiyo.
Ukiingiza kwa mlango lazima usimamishe hivi.
Mimi hiyo siwezi tumia akikikaa
Na inamaliza ukuta yote.
Na inamaliza ukuta, hata hakuna space hadi ya kitanda.
hivyo.
Ah, hiyo tu uza.
Ivy, rada akili yako iko wapi?
Oh, pole. Ati
Mbona hata uongei?
Si tunaongelea hiyo TV.
TV medu.
Ati huo boy ananibaya TV ya 78 inches.
Imagine.
Hiyo uza.
Instead ampatie pesa yeye mwenyewe.
78 inches na hizo sijalipa nyumba, naishi single room. Single room nikiweka inabidi nitoe kiti nje ndio niweke hiyo TV.
Imagine.
Ai, mnaongea.
Ni nini? Hautaki tuongee?
Hautaki tuongee?
Rada.
Usikii niliachwa.
Oh.
Na huyu achale.
Woo!
Huyo ni boy.
Unacheka Jackie.
Si nilikwambia ni mtoxic hukusikia?
Huyo ni mtu wa kusema ati alikuacha.
Huyo mwanaume tulikwambia wachana na yeye, sasa waona saa hii shida yenye unapitia.
Si tulimwambia ni mtoxic na hadi hamkuwa mna rhyme.
Ni mtoxic. Ni mtoxic, yes, sikatai. Sikatai ni mtoxic. But unajua nilikuwa there is a part of me kenye kalikuwa kanampenda. But okay, ni mtoxic.
Hata hamkuwa mna rhyme.
Actually, kuna siku ashaniambia nimpikie chapati, alafu akaita demu mwingine kwa nyumba.
Ati na ukapika?
Imagine.
Achana na huyo mtu. Achana na yeye. Sijui unafanya nini na yeye. Achana na yeye.
Na si tulimwambia kitambo hata amrai mingi.
Mimi hata sitaiendelea kupea Ivy advice.
Eh.
Mi hadi imagine.
Mi advice zenye nampeanga ni za bure huyu.
Asikiangi.
Hapana, unaona huyo chali. Imagine ananiita akijuanga kuna demu mwingine, akinililia hiyo siku.
We lia tu juu nilikwambia uachane na yeye hukusikia.
But unajua oh,
So utamrudia?
Huyu atarudi huyu.
siwezi. Siwezi.
Walae.
Siwezi, walai siwezi.
A few moments later.
Siwezi rudi.
Manze, babe, huyo dem mwenye nilikuwa nimeenda.
Mi siwezi kuacha babes, nilikwambia.
Walai. Ah, mimi mbona mimi nikuache?
Ah, we tokeni.
Wenye wivu wajinyonge leo.
Nini shida ya hawa sasa?
Wajitambarize.
Walai.
Najifanya fanya hapa kwa barabara.
Wote watakufa vibaya.
Atakunja kuwekwa mimba, atawekwa mimba
Atalia hadi akuwe chongo. Atalia mpaka macho zibadilike.
Alikuwa anakujia advice ya nini?
asangae huyu.
Nakwambia atalia hadi macho.